Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya hapa nazungumzia, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inaendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo klabu hiyo ya soka ya hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya soka Young Africans wameendelea kuweza kujikita kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho kinachowezekana kwenye kikosi chao, ambapo wameweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inaendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans kwenye usajili huu. Wanaonyesha dhamira ya dhati kabisa kwamba wanataka kuweza kufanya mapinduzi makubwa katika soka la kimataifa baada ya kuweza kutua kocha wa kimataifa. Sasa wanataka kufanya sajili zao za kimataifa. Ikumbuka kwamba Young Africans kwa msimu uliopita walikuwa wanapata shida kweli kweli katika upande wa kuhakikisha kwamba mashambulizi wanakwenda kuyazuia na kwenda kufanya mashambulizi. Kikosi kilikuwa ni kiko finyu kweli kweli kutokana na wachezaji kutokuwa na ubora wa kujitosheleza kwenye kikosi chao. Sasa klabu ya soka Young Africans kwa kuzingatia hilo, leo hii mapema wamekwenda kukamilisha taratibu za usajili mpya kwenye kikosi chao. Ni nani huyo amekwenda kutua? Utakwenda kumjua hapa, ametokea wapi, amesaini mkataba miaka mingapi? Haya yote na mengine mengi utakwenda kuyapata katika taarifa hii ambayo imesheheni taarifa rukuki. Karibu nikujuze yale yote mazuri kwenye kikosi cha Young Africans. Ila kabla tujaendelea, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia, si wengine bali unazungumzia hawa ni Winner Media, jua kwamba taarifa zitakuwa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Bonyeza sasa hivi hapo ili kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Karibu. E bana, klabu ya soka Young Africans inaendelea kuweza kujikita kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wazuri katika dirisha hili la usajili ili waende kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kuweza kufanya vizuri katika ligi ya ndani kwa kuweza kuchukua mataji ambayo wamekwisha yachukua. Sasa kwa kulizingatia hilo, inaelezwa kwamba kiungo mshambuliaji wa Al Hilal Jean Claude Girumugisha, moja kati ya taarifa kubwa ambayo inatajwa kuingia katika rada za wekundu za Young Africans, inatajwa kwamba kuwa mbioni kuondoka katika klabu hiyo baada ya kupokea ofa nono kutoka katika klabu ambayo bado haijawekwa wazi. Taarifa zinaeleza kuwa Girumugisha ni miongoni mwa wachezaji wanaowindwa na Yanga katika dirisha kubwa la usajili, huku mabingwa hao wakitaka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu 2026 27. Kwa mujibu wa taarifa, uongozi wa Al Hilal unatambua kuwa nyota huyo yuko karibu kuondoka kutokana na uzito wa ofa aliyopokea ambayo inaelezwa kuwa ni vigumu kuikataa. Girumugisha amekuwa mmoja wa wachezaji tegemeo wa Al Hilal kutokana na kiwango chake bora kilichovutia klabu kadhaa barani Afrika ikiwemo Yanga ambazo zinaendelea kusaka saini yake kuelekea msimu mpya. Hata hivyo, hadi sasa bado haijawekwa wazi ni klabu gani iliyowasilisha ofa hiyo wala thamani ya dili hilo, huku taarifa zaidi kuhusu hatima ya kiungo huyo zikitajwa kutolewa katika siku zijazo. Endapo uhamisho huo utakamilika, Girumugisha ataungana na orodha ya nyota wanaondoka Al Hilal katika dirisha hili la usajili, ambapo inaelezwa kwamba ndiyo mambo yanakwenda hivyo. Utakwenda kushuhudia Young Africans wakifanya mabadiliko makubwa kabisa kwenye kikosi chao, na hili linategemewa kwa ukubwa kabisa, ambapo Young Africans wanasubiri hilo kwa hamu kabisa kuweza kulishuhudia. Lakini Baada ya kuhusishwa na tetesi za kurejea Yanga kwa mara nyingine, kiungo Al Ittihad ya Libya Stephane Aziz Ki amesema kuwa sasa hawezi kuzungumzia mustakabali wake kwani yupo nchini kwa ajili ya mapumziko baada ya kumalizika kwa msimu wa ligi. Aziz Ki amekuwa akihusishwa na kurejea ndani ya kikosi cha Yanga huku taarifa zikidai kuwa makubaliano kati yake na klabu hiyo yamefikiwa, kinachosubiriwa kikiwa ni hatua za mwisho zinazohusisha klabu yake ya Al Hilal Al Ittihad ya Libya. Akizungumza akiwa nchini Tanzania, nyota huyo amesema kipindi hiki ni cha mapumziko na tetesi za usajili ni jambo la kawaida katika dirisha la usajili. Nipo Tanzania kwa ajili ya mapumziko yangu ya likizo baada ya ligi kumalizika. Kuhusu tetesi za usajili huwezi kuzikwepa kwa sababu hiki ndicho kipindi chake. Kiungo huyo kwa sasa yupo nchini na jana alionekana akiwa karibu na viongozi wa klabu ya soka Young Africans. Sasa ni jambo ambalo linalosubiria kwa hamu kuweza kuliona kama litafanikiwa katika yale ambayo yanayoendelea. Lakini katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga unatajwa kuwa katika mazungumzo ya mwisho na kumsajili winga wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini Makabi Lilepo, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha kikosi kuelekea msimu wa 2026 27. Taarifa zinaeleza kuwa mabingwa hao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wanaendelea kusukuma kwa nguvu kukamilisha dili hilo mapema, huku kocha mkuu mpya Manqoba akidaiwa kuwa miongoni mwa wanaosisitiza usajili wa nyota huyo kutokana na uwezo wake wa kuongeza makali ya ushindani katika safu ya ushambuliaji. Lilepo, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwenye umri wa miaka 28, amezua gumzo baada ya kutosafiri na kikosi cha Kaizer Chiefs kilichoelekea Hispania kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, jambo lililozidisha tetesi za kuondoka kwake ndani ya klabu hiyo. Mbali na Yanga, taarifa zinaeleza kuwa klabu ya FAR Rabat ya Morocco, Al Tripoli ya Libya pia zimeonyesha nia ya kuwania saini ya winga huyo, hali inayoongeza ushindani zaidi kwa kumpata nyota huyo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo hali inaonekana kuwa hivyo, na taarifa ambazo zimefika kwa sasa inaelezwa kwamba Young Africans bado wapo kwenye vita ya kumwania kiungo mshambuliaji wa Al Hilal Omdurman ya timu ya taifa ya Burundi Girumugisha, na safari hii GSM ameongeza mzigo. Taarifa ni kwamba mabosi wa Yanga wanapambana kuhakikisha wanapata saini ya Girumugisha baada ya kuonekana kuwa ni nzito kweli kweli kwenye kikosi kwamba cha Al Hilal kumng'oa pale inaonekana ni ngoma ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo Yanga wanaongeza nguvu ya kuweza kumpata nyota huyo ambaye wanaamini kabisa anaweza kuja kuisaidia klabu ya soka Young Africans. Bana, weka maoni yako hapo chini. Ukitizama kweli Young Africans wanafanya usajili huu makini, wewe unadhani katika sajili hizi ambazo Young Africans wanazifanya wakati huu zitaweza kufikia yale matarajio ambayo wengi waliweza kuyatizama kunako msimu ujao kwamba Young Africans watakuwa ni watu tishio kweli kweli kwenye hiki ambacho kinachoendelea? Tuwekee maoni yako hapo chini, niandikie unadhani usajili huu ambao unaendelea kufanyika kwenye kikosi cha Young Africans utaweza kukidhi mahitaji ya kikosi hicho? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.